Hapa Bunju jijini Dar es Salaam. Hivi ndivyo ambavyo balozi wa Uingereza ambaye amewasili baada ya kutembelea klabu ya Simba.
Yeah, fantastic to meet you. Honored to meet you.
Thank you so much. Welcome every time.
Yeah.
All the best.
How are you, sir?
Thank you.
Wakati huu sasa nasalimiana na kocha, wakati huu ni Captain John Raphael Bocco, wakati huu akisalimiana na balozi huyo John Raphael Bocco, anamwambia manne mazoezi yakoje? Anambia yako vizuri, mazoezi yako vizuri.
Your progress with a lot of interest in my time here. So I've been here 3 years. I talk a lot to my colleagues about Simba, also Yanga, and really, really hoping you can get through on the Champions League this year. Yeah.
Thank you, sir.
Thank you so much.
Welcome.
Thank you. Okay. Thank you.
So jamani, mbele yenu yupo Mheshimiwa Balozi wa Uingereza amekuja kututembelea, lakini haya ni matokeo ya hatua kubwa ambayo nyinyi mnaipiga, na sio tu Tanzania, maanake sasa hata dunia pia inawatambua. Kwa kweli ni jambo ambalo kwanza tumpigie makofi, lakini na sisi wote kwa pamoja jamani. Kwa leo aliona ni muhimu kuja kututembelea ofisini, tulianzia pale na amekuja pia kuona mazoezi yenu. Tumeongea naye mambo mengi sana, maendeleo ya soka ya vijana, lakini maendeleo ya timu yetu ya wakubwa kwenye upande wa kubadilishana ujuzi na kuongeza ubora wa timu yetu. Na hili najirudia tena kwamba inatokana na juhudi yenu kubwa mnayoifanya. Mmecheza vizuri kwenye AFL, lakini pia Jumapili anasema pia atakuwepo kwenye mechi yetu kubwa. Kwa mkiwa mnacheza, na kimsingi huyu anaipenda sana Simba na hili liko wazi, kwa ni jambo zuri sana.